Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa mara nyingine tena tunakutana tena katika kuendeleza darasa zetu la fiqhi. Leo tunaanza kitabu kingine, Irshadul Ikhwan, kiongoza ndugu. Irshadul Ikhwan, kiongoza ndugu, kitabu cha Al-Allama Al-Sheikh Ali ibn Sheikh ibn Abdullah ibn Nafi Al-Mazrui. Leo tunakianza insha Allahu taala. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment ili angalau darasa zetu zizidi kuendelea insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Wassalatu wassalam, na rehma na amani, ala sayyidina Muhammad, zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sayyidil mursalin, bwana wa mitume mursali, wa ala ali, na juu ya ali zake, wa sahabi na sahaba wake, ajmaina, wote. Amma baad, fahadhihi risalatun latifatun, hiki ni kitabu kidogo. Fahadhihi risalatun latifatun, hiki ni kitabu kidogo. Samaituha Irshad al-Ikhwan, nimekiita kiongoza ndugu. Samaituha Irshad al-Ikhwan, nimekiita kiongoza ndugu. Faalam, tambua, ya akhi, ndugu yangu. Faalam ya akhi, tambua ndugu yangu. Wafaqani Allahu wa iyyaka, aniwafikishe Mwenyezi Mungu na wewe, lima yuhibbuhu, kwa yale anayoyapenda, yarallahu, na kuyaridhia. Biannahu, kwa kwamba haika ilivyo, yajibu, inapasa, antatakida, uitakidi ndugu yangu wewe, bi anna Allaha mawjudun, kwa Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kudumu kupatikana. Bi anna Allaha mawjudun, kwa Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kudumu kupatikana. Qadimun, watangu, qadimun ni watangu, baqin ni mwenye kusalia, ni mwenye kubaki. Mukhtalifun lilhawadith, ni mwenye kutofautiana na viumbe. Mustaghni an kulli shay'in, ni mwenye kujikwasia na kila kitu, ni mwenye kujitosheleza na kila kitu. Wahidun dhata, ni mmoja wa dhati. Wa sifati, na sifa. Wa afala, na vitendo. Qadirun, yeye ni muweza. Muridu, ni mwenye kutaka, yeye akiamua kitu yeye anataka, akiamua. Alimu, yeye ni mjuzi, yeye ni mwenye kujua. Hayu ni hai. Samiu, yeye mwenye kusikia. Basiru, yeye ni mwenye kuona. Mutakallimu, ni mwenye kuzungumza. Wa dalilu likulli wujuda alam, na dalili ya kila kilichopatikana duniani, liannahu hadithu, kwamba kila kitu hiyo kimezuka. Wa kullu hadithi, na kila kilichozuka, la buda lahu min muhdithi, hapana budi kuna aliyekizusha. Wala muhditha illa Allahu taala, wala hakuna aliyezusha isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yaani dunia imezushwa na Mwenyezi Mungu, na vyote vilivyopatikana katika dunia Allahu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo aliyevileta. Wa annahu, na vinginevyo ambavyo havipo duniani, vinginevyo Allah vyote kaviumba, ndo aliyevianzisha. Wa annahu, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu la makana lahu, hana mahala alipo, wala jihata, wala pande lahu, wala jihata lahu, wala hana pande yake kwamba yuko sehemu fulani. Wala muhdithu, wala hakuna mwenye kuzusha, illa Allahu ta'ala, wala muathira siwa, wala hakuna mwenye kuleta manufaa wala kuleta madhara isipokuwa ni yeye. Wala muathira siwa, wala hakuna mwenye kuleta manufaa wala mwenye kuleta madhara isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Kuathiri yani kuleta madhara yoyote wala manufaa isipokuwa ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala, siwahu, isipokuwa ni yeye. Wayajuzu fi haqihi ta'ala, na inapasa katika haki yake Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, fi'lul mumkinati, kufanya yenye kuwezekana, watarikuha, na kuacha, kaitai thawabi, kama vile kumpa thawabu, lilmutii, mwenye kutii, wa adamihi, na kukosesha, ni kumkosesha, wa khalqi, na kuumba, wa riziki, na kuruzuku. Wayastahilu alaina, ni muhali kwake yeye, ni sifa ya muhali, ni sifa ambayo kwake yeye ni sifa ambayo haiwezekani, yani haifai, haiwezekani. Dhiddu ma dhukira, Kinyume na sifa ambayo tumezitaja, yani kinyume chake ni kama vile Mwenyezi Mungu ni mwenye kupatikana, yupo, ni watangu na tangu, ukasema yani kinyume chake kwamba hayupo, yani ni kinyume chake kwa mina sifati, yani dhiddu ma dhukira, kinyume na zilivyotajwa, mina sifati, katika sifa. Wa anna wa yajuzu, inajuzu anyura fil akhirati, kuonekana huko akhira Mwenyezi Mungu bila kaifa, pasipokuwa na namna, pasipokuwa na namna kwamba na namna yake Mwenyezi Mungu alivyo, wala hishwari, wala kudhibiti, yani kudhibitiwa kwamba Mwenyezi Mungu yuko hivi, kudhibitika Allah kwamba yuko hivi hivi. Wa annahu, na kwamba yeye arsala rusula, ametuma mitume lihidayatihim, kwa ajili ya kuongoza wao, lihidayatil khalqi, kwa ajili ya kuongoza viumbe. Wayajibu fi haqihim as-sidq, inaajibu inapasa katika haki zao mitume, haki yao mitume as-sidq, ukweli, kwamba mitume ni wakweli, wal amanatu, na ni waaminifu, watabligh, na ni wenye kufikisha ujumbe, walfatana, vile vile ni walfatana, na ni werevu, wa annahu, na kwamba wao maasumuna, ni wenye kuhifadhiwa, min irtikabi dhunubi, kutokana na kufanya madhambi, wao wamehifadhiwa na kufanya madhambi, kabla albetha, kabla kupewa utume, baada na baada ya kupewa. Wayajuzu fi haqihim, na inafaa inajuzu katika haki yao mitume, kullu ma la yankusu, kila ile ambayo halipunguzi qadarahum, yani vyeo vyao, kamaradhin khafifi, kama maradhi mepesi madogo, wala kajuni, sio kama endazimu, kwa sababu endazimu ni maradhi makubwa sana, yani ni katika kitu ambacho kinaitisha mpaka mtu asiaminike kile anachokisema. Muonekana huyu mwendawazimu anazungumza uongo, huyo unamwamini huyo mwendawazimu, huyo mwendawazimu bwana, mwendawazimu unaye. Sasa mitume wao sio wendawazimu, ila maradhi madogo madogo ambayo hayaondoi na ni zao maradhi ambayo kama kawaida, sababu wale wanadamu, lakini wao ni maasumun, wenye kuhifadhiwa, wao sio wenye kufanya madhambi, yani na ni wenye kuhifadhiwa na kufanya madhambi. Wayastahilu fi haqihim alkadhib, na ni muhali, ni sifa ambayo haiwezekani kwa wao, ni sifa ambayo ni muhali kwa wao katika haki zao, katika haki yao alkadhibu, uongo, kwamba kuambia ni waongo, kwamba mitume ni waongo, sio waongo mitume. Wal khiyana, kufanya khiana, wal kitimana, na kuficha baadhi ya vitu ambavyo vimetumwa na Mwenyezi Mungu, wal balalatu, na ujinga, kwamba ni wajinga. Wa anna afdalahum nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mbora wao ni bwana wetu Muhammad sallallahu, nabii wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu khatamul anbiya'i, na kwamba yeye mtume ndio mwisho, ndio khatam, ndio mwisho wa mitume anbiya, ni mwisho wa mitume wote. Allah mtume sallam ndio mwisho. Wa sharaahu, na sheria yake mtume aliyokuja nayo, la yunsa, haifutwi kama ilivyofutwa sheria Nabii Isa, kama ilifutwa sheria Nabii Musa ambayo ilikuwa inatumika katika ulimwengu. Kwa alivyokuja Qur'ani zote zile zimeshakuwa tunaviamini vitabu, lakini sasa hivi tunafuata Qur'ani, sheria aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Sasa hii itaendelea mpaka siku nyingine, la yunsa, haifutwi. Wa annahu, na kwamba mtume wulida bimakata, amezaliwa Maka, wabuitha biha, na akapewa utume hapo hapo Maka. Wahajara ila almadina, na akahama kwenda Madina, wamata biha, na akafia huko Madina. Wakana lahu min alawlad, na alikuwa na watoto saba, watu wa saba, alikuwa na ana watoto saba. Thalathatun dhukuru, watatu ni wanaume, wa hum nao Abdullah ni Abdallah, wa Qasim na Qasim, wa Ibrahim na Ibrahim. Wa arba'u bana inathu, na mabinti na wanawake wanne, na wanawake wanne, wahuna nao Zainab ni Zainab, wa Ruqayya na Ruqayya, wa Fatima na Fatima, wa Umm Kulthum na Umm Kulthum, wa abuhu Abdullah, na babu yake mtume ni Abdullah ibnu Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib, ibnu Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib. Ummuhu Amina, na mama yake ni Amina bintu Wahabi, mtoto wa Wahabi. Wa arkanul imani, na nguzo za imani, huwa tasdiq, wa huwa tasdiq, huwa tasdiqul qalbi, na huko ni kusadikisha kwa kimoyo, ni kusadikisha kwa kimoyo. Huwa tasdiqul qalbi, na huko ni kusadikisha kwa kimoyo. Sita tu, nguzo za imani ni sita. Al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu, bimaana annahu mawjudun, kwa maana kwamba yeye ni mwenye kudumu kupatikana, ni muttasifun bikulli kamali, mwenye kusifikana kila ukamilifu, Munazzahun an kulli naqsin, mwenye kutakasika na kila upungufu. Wa malaikati, na malaika wake, bi annahum, kwa kwamba hao malaika ibadullah. Wa malaikati, yani na kuamini malaika wake, yani malaika matufu billahi, yani billahi wa malaikati, kama hivyo. Bi annahum, kwamba wa malaika ibadullah, ni waja wa Mwenyezi Mungu, almukaramuna, wenye kuheshimiwa, wenye kutukuzwa, wenye kukirimiwa. La yaasuna Allah, hawamwasi Mwenyezi Mungu, ma amarahum, yale ambayo kawaamrisha. Wayafaluna, na wanafanya malaika hao, ma yumaruna, yale walioamrishwa, akiamrishwa tunafanya tu. Wa annahum, na wao, laisu bidhukurin, si hawakuwa wao ni wanaume, si wanaume hao, hawakuwa laisu bidhukuri, hawakuwa wao ni wanaume, wala inathi, wala wanawake malaika. Wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake. Kutubihi ni maatufu ala huko nyuma huko, billahi, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi, na vitabu vyake kuviamini. Bi anna, kwamba iko vitabu min indillah, vinatoka mbele za Mwenyezi Mungu. Anzalaha ala ba'dhi rusuli, amevishusha baadhi juu ya baadhi ya mitume wake. Wa anna jamia ma fiha, na kwamba jamii vilivyokuwa ndani yake haku ni kweli. Jamii yote aliyokuwa ndani ya vitabu hivyo ni kweli, ni kweli kabisa. So kama sasa hivi Biblia, kama Biblia ndio Injili kwa Injili, lakini sasa hivi amebadilisha mpaka kuitwa Biblia. Yaani imebadilisha vitu vingi, kuna vitu vingi mule vya uongo, vingine sio vya kweli, kwa sababu imebadilishwa kama ilivyosema Qur'ani kwamba ndani yake kwamba vimebadilishwa vitu vingi katika vitabu ambavyo vilikuwa vitabu vya haki. Sasa hivi kwanza vile vitabu vya haki sasa hivi havipatikani, yani vichache sana. Kwa hiyo Biblia ile maneno baadhi vineno vingine tuliingia kidogo huko. Wa anna jamia ma fiha haqqun, na kwamba jamii vyote vilivyo yote yaliyokuwa ndani ya vitabu hivyo ni kweli, wa thabitun, na yamethibiti. Wa jumlatuha mi'atu kitabi, na jumla yake ni vitabu 100, wa arba'u kutubi, na vitabu vinne, yani 104. Wa rusuli, na mitume yake, wa rusulihi, na kuamini mitume wake, rusuli wa rusuli, na kuamini mitume yake, bi anna Allah arsalahu, kwamba Mwenyezi Mungu amewatuma wao liyad'u al-khalq, ili kwamba waende wakalingania viumbe ila Allah taala, kuelekea kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Wa shariati, na sharia yake Mwenyezi Mungu, wa shariati, yani na kuamini na sheria yake, wa shariati, na kuamini sheria yake ile aliyetaka wanadamu waishi hivi, waishi hivyo hivyo, kuamini kwamba hiyo ni sheria. Ikiwa kama ukakanusha, basi umetoka kwenye, ukikanusha miongoni mwa basi hupo katika nguzo za imani, yani wewe hupo katika na imani katika nguzo za Uislamu. Al-Islamu wal-iman wal-ihsan huwa arkanu Islam. Hizi ndio nguzo tatu za Uislamu, yani nguzo za dini ni Islam na iman na al-ihsan. Sasa mtu kukosa iman maana yake tayari wewe kama vile kitu ambacho kina nguzo tatu afu nguzo moja ikawa haipo, tayari hapo imekosekana ukoo wewe, kimkato tu wewe hupo katika Uislamu. Kuamini sheria yake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, bi annahu mawjudun, kwa kwamba hiyo siku ni yenye kupatikana, yani hiyo ni yenye kupatikana. Wa huwa minal mauti, nayo inaanza pale ukishaanza kufa pale, ila akhiri ma yaqau fil qiyama, mpaka mwisho ya yale yatakayotukia huko katika siku ya kiyama. Wal qadar, na kuamini qadar, bi anna al khaira wa sharra muqaddarani min Allah ta'ala, kwamba khairi na shari zenye kukadiriwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka. Fil azali, takia azal, takia tangu na tangu. Kwa inshallah tuishie hapa darasa yetu hii, kwa sababu hii channel yetu haikubali dakika nyingi. Inshallah tuishie hapo. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment ili angalau darasa yetu uzipate kwa urahisi na ili angalau zidumu zidumu zidumu, ili angalau tuendelee vingine, maana ukisubscribe utatutia nguvu kuendelea inshallah. Billahi tawfik. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.